Beauty Fight and Famous ndio imemalizika sasa hivi, na hapa niko na mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana. Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba, mambo vipi?
Safi kwema.
Safi kabisa.
Hongera sana kwa time yako, umeweza kumheshimu dada, umekuja na nadhani una shughuli nyingi za kufanya, wewe unaenda kanisani kwa ajili ya kupokea Christmas, lakini leo uko hapa. Hebu muelezee kidogo dada na ushauri wote juu yake.
Kwanza niseme tu ni moja kati ya mabinti ambaye anastahili kupongezwa sana. Kwanza kwa kutambua wako mabinti wenzake ambao wanapambana katika maisha pamoja na hali zozote zile wanazozipitia. Kama unavyofahamu, wadada ni delicate sana. Kwa kuna mazingira wanakutana nayo, wakati mwingine wanalazimika kwenda kinyume na utaratibu ambao wangeweza ukawasaidia wakaenda mbele. Lakini umeshuhudia tuzo zote zilizotoka humu ni kwa wadada ambao wanajitambua na tayari wameanza kuonyesha njia kwa wengine. Kwa hiyo niseme tu huu ni mwanzo. Dada Shazmine amejitahidi, amefanya wajibu wake, na sisi sasa ni kazi yetu kumuunga mkono kuhakikisha tukio hili linakuwa kubwa. Ni heshima kwa mkoa wetu, lakini ni heshima kwa wanawake wote ambao wanatambua wako wapi na wanataka kufika wapi. Kama unavyofahamu, wakati tunaanza awamu hii, wakati mwingine watu wamekuwa wanalalamika sana, lakini sasa unaweza kuona hakuna anayelalamika, kila mmoja anashughulisha akili yake kuanza kitu kipya ili kimsaidie. Na huu ndio mfano halisi ametuonyesha dada Shazmine kwa namna ambavyo amewaibua wafanyabiashara wadogo, wadada ambao wanajitambua, wameanza shughuli wenyewe, wamesimama, wameanguka, wamesimama, wameendelea, na leo tumeona kama walivyo hivi. Ni jambo kubwa na linastahili kupigiwa mstari.
Sawa. Ukiwa kama mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana na ni kijana pia una support kazi za vijana, lakini tukiangalia hili bango halina lebo yoyote ya kampuni labda kwamba imesupport hiki kitu, lakini ina maana ni nguvu yake mwenyewe kapambana yeye kama yeye. Wewe kama mheshimiwa, hebu toa ahadi kwake kwamba next kitu gani ambacho unatuahidi wewe kama mbunge?
Nilichomhakikishia kwamba ni tu lazima tumsaidie kuhakikisha anapata wadhamini. Wako wengi, nadhani tu strategy ya kuwafikia ndio ilikuwa ngumu, na kwa sababu ni tukio la kwanza, ni sawa na mkulima. Unapoandaa shamba na kulima kwa mara ya kwanza, huwezi kupata mazao kama utakavyolima mara ya pili na mara ya tatu. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba tuko tayari, tumeona jitihada zake, tutamsaidia kupata wadau. Mji wa Mwanza ni mji wa kibiashara, kuna wadau wengi, mna makampuni mengi. Unatamani, watu wengi wanatamani kutangaza biashara zao, lakini nani amewafikia, nani amewaomba nini? Sina shaka tukio linalokuja nyewe wenyewe mtakuwa ni mashahidi, wadhamini watakuwa wengi na tukio litakuwa zuri kuliko tulivyoliona leo.
Sawa mheshimiwa, kuna hii ni kwa ajili ya wasichana wanaopambana na wakina mama, lakini kuna jinsia nyingine kule, labda baada ya huyu kuanzisha, kuna target yote inaweza ikaingia kwenye programu zao kwa ajili labda wakina baba na vijana.
Hii ni changamoto ambayo kiukweli lazima vijana kama wa vijana wa kiume waone mfano huu wa kuigwa kwamba tukio hili limefanyika na kuna vijana wengi sana maentrepreneur ambao wanahitaji support, wanahitaji kutafutwa, wanahitaji kuonekana ili waweze kuonekana na wafanye shughuli kama hii. Kwa mimi niseme huu ni mwanzo, imetufungua macho, tutaendelea kuwasupport watu wa aina hii na sio watu wengine, hata yeye binafsi ameanza na wanawake peke yake. Usishangae tukio linalokuja akawa na kategori za aina mbili, kwa wanawake na vijana wa kiume. Kwa yote haya yanawezekana namna tu alivyojipanga na namna ambavyo tunaweza kumsaidia kuhakikisha kwamba malengo yake yanafanikiwa.
Asante sana mheshimiwa, neno moja la mwisho kwa wana Mwanza, mkoa wa Mwanza na jimbo lako pia.
Jambo kubwa ambalo natamani kusema ni kwamba lazima wana Mwanza tupendane na tutambue kwamba tunao wajibu wa kuinuana kama wana Mwanza, tunao wajibu wa kuinuana kama vijana, tunao wajibu wa kuinuana kama Watanzania.